Mkorosho huo tumepuliza kwa nje na mkorosho una ndani na nje, tunaendaje kupuliza kwa kule?
Hatujaona mkorosho unazaa ndani. Maua ya mkorosho yanataka nje, na ndio tunakoyalinda.
Kwa nini tunawekeza sana kwenye mafunzo? Unajua, ukitaka kumwezesha mtu mpe elimu, maanake umepewa uwezo wa kuzalisha. Utazalisha mpaka pale utakaposema mwenyewe sasa nguvu haziniruhusu kuzalisha.
Kama tangu nipande sija kutumia viuatilifu vya zao la korosho, je, mmea unaweza tena kuendelea kuwa na ubora wake vile vile nikianza kutumia kwa muda huu? Kwa sababu nishaanza kupata korosho lakini naziona haziko katika ubora.
Haikuzuii kutumia viuatilifu hivi tulivyokuonyesha. Ukiendelea na hivi sasa hivi utakuwa unapata tija nzuri. Nimeona korosho zako hapo kuna tatizo, nimeona kuna blight hapo. Kwa hiyo ina maana hicho kiuatilifu ulichokuwa unakitumia sio chenyewe.
Na faida nyingine wakulima, huyu mdudu anapiga hii mishipa. Unaona hii mistari ukiona kwenye majani? Humu ndio chakula cha mmea kinamotengenezwa. Ni kama mishipa hii ya damu. Kwa hiyo ikipigwa hii inakata hizi njia, manake chakula hakiwezi kujitengeneza. Kikishindwa kujitengeneza maana hakiwezi kuulisha mmea na kutoa haya matunda.
Kwa elimu hii mimi nafikiri ni muda mwafaka sasa wa kutumia kile walichotufundisha, kukifanyia kazi, kutafuta mbegu bora, kutumia viuatilifu kwa ajili ya kufanya kilimo chenye tija. Mimi natamani kuwa mkulima kiongozi, yani niwe mkulima wa mfano, kwa sababu elimu nimeipata moja kwa moja, na maana mimi nikafanye kile nilichofundishwa ili na wenzangu waweze kujifunza kutoka kwangu.
Niwashukuru sana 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 serikali, hata kampuni ya Alendele au Tila kwa kuchukua hatua hii kuja Katavi, na hasa halmashauri yetu ya Nsimbo ndio bado tupo nyuma sana katika zao hili. Kwa kweli mimi nitaongeza hamasa kwa wakulima wangu ili tuweze kuendelea na kupata zao hili, na kila mwananchi aone faida ya zao la korosho, twende kwenye uchumi wa kati kama jinsi Tanzania ilipopata uchumi wa kati.
Kwa mfano magonjwa tuliyojifunza leo, magonjwa ya korosho, kule tuliviona ni kama vitu ambavyo vimejitokeza labda kutokana na ule msimu wa kiangazi. Unasema kumbe huu mmea unakauka juu labda kwa sababu ya kiangazi au unakosa maji ya kutosha. Kumbe leo tumegundua ni ugonjwa. Hiyo elimu niliyopata haitakuwa kwangu tu, wale wote watakaonifikia sasa mimi ndio nitakuwa mwalimu wao.
Niwashukuru sana watu wa Benz kwa kazi kubwa walioifanya. Wametoa elimu. Mkoa huu umejaliwa kuwa na zao la korosho sasa hivi. Huu ni mwaka kama wa tatu wa nne tangu wapande. Sasa kulikuwa na shida ya magonjwa mbalimbali, hasa ubwiriunga, wadudu, masuala ya ukungu mbalimbali. Wakulima wakae tayari kwa ajili ya kuzitumia hizi dawa ili waweze kufanikisha kwa kipindi kifupi kijacho mkoa huu utanyanyuka kiuchumi kwa zao la korosho, kwa sababu viongozi wa mkoa wamehamasisha sana watu wapande zao la korosho. Kwa hiyo mimi nitafuata bei elekezi nitakayoelekezwa, kwa sababu gharama za usafiri sina.